Tosha mimba hao nye sitike mtu kutosha mimba. Hakuna mwalikuambia se wende panula migulu.
Yes.
Mwanamume akukokota mpaka mwake munyumba, first of all.
You want.
Number two, na kuoa mwanamke mwenye anatoa mimba saba, oa mwanamke mwenye anazala watoto watano. Ule ni mwanamke.
Mm-hmm. Yeah.
Abortion siitike. Abortion inaweza kufa, abortion inaweza kuletea hawezi zala visera vya mu maso.
Next, yeah.
Kati lwaki unatoa mimba? Ulivitaka? By the way, kama uko mwanamke unaniangalia like serious, jua kama unafanya hivi ni vitu hizi either HIV oba pregnant.
Pregnant? HIV? Ama STDs?
Reason ziko, unaweza pata mimba, mwanamume anakuambia aba balingala aba bachaka, unampigia niko mimba, nakwambia nze
I don't know you. Yeah. Mrs. Alake.
nalinga kama makambo yaletalete.
Wanji, wanji,
Unaweza toka na mwanamke na mwanaume uliokutana naye limwona ulilewa, alikuona usiku na yenga kumacha hakujue, naye kama namaliza vyake uko useless,
Yeah. Takumanye. Yeah.
webale nnyo.
uko like condom hiyo kulafu na jogi tunakimbia mbio.
Okay. Yeah.
How nikipata niko mwanamke sasa si zalaka sasa sema sasa atokake kwa mimba but si atosha mimba.
Yeah.
How nye sitike mtu kutosha mimba. Hakuna mwalikuambia se wende panula migulu.
Yeah.
Grace, umemaliza senior 6 Congo.
No.
Utanambia tangia primary up to senior 6 abayawahi kupanula migulu.
Yeah.
Are you still virgin?
Oh my gosh, I'm not virgin, of course.
But, uh-huh.
Yeah.
Linda.
Hello, City Cobra TV. It's your girl Vivi back again with.
Queen Chaka, this slim baby, as usual, I've been missing you.
Okay, and today we have a guest.
Grace K. Chaka Bukere.
Grace K.
Of course.
Amen. So we got Grace K, aka Chaka Bukere from, I don't know, so she's from Kyaka, right?
Oh, okay, like, what does that K stands for?
Okay. K inasimamia nini?
K nasimamia Kansiime.
Oh, Kansiime, this comedian.
Amen.
Oh, that, no, not comedian, but Kansiime Grace.
Kansiime. Okay, Kansiime Grace.
Kansiime Grace.
Yes.
Okay, so we are glad to have you, Kansiime Grace, on our channel, City Cobra TV.
Thank you, guys.
Say hello to your
And as
Hey,
people.
well, we're gonna have fun, like, bangers after bangers,
hello.
Oh, yeah.
hit after hits, and everything is gonna be fire.
Mambo mapya peke yake kama vile
Obitegera.
So,
tunavyowapatia every day. So, Grace,
amen. City Cobra TV, we got Vibe ku Vibe Talk Show, and today we're gonna be talking about abortion. So, our first question to our host is, okay,
no, before we go to that, Grace, you're so beautiful. I like your hairstyle.
Thanks, dear.
I like your fashion.
you look so beautiful. I
Thanks, babe.
Utawezi tuambia nani mwanakuvalishaka?
mean, like,
Mwenye iko wa Grave, but Queen Chaka.
Oh, oh my God, that means that I'm her designer.
amen.
Of course.
Oh,
But I don't like that.
big ups to me. I love myself. Na mie by the way mwananivalishaka ni Marius.
Okay.
Do you know Marius? Marius Fashions in Bukere.
Amina.
I love him so much and big ups to him, man.
Amina. Amen.
So let's continue.
So as we go, our today's topic is on Vibe Ku Vibe Talk Show. We're gonna talk about abortion, right?
Yeah, tunataka tuongelee kutoa mamimba hapa Mchaka.
Yes.
This,
So we kama wewe fie, unaweza tuambia how many times have you used pills? How many times have you done abortion? So as we're gonna talk about today about We're gonna talk about abortion.
Start again.
yeah.
And Queen, I want you to tell me, nini unajua about abortion in Kyaka tu?
Najua vya mingi sana cause nimewahi kuviona hapa Mchaka na nimewahi kuvi experience mu barafiki yangu.
Niambie baby.
So I wanna give you a story.
Okay.
Nilikuwa na rafiki, so alikuwa anapendana na guy. So unaona hivi vitu vya abortion bikwemo chances. You know when someone like you're in relationship, mwanaume anakwambia like we should abort, maybe you don't want, vinakuwa na mikoshi.
Yeah.
So if you force it, ndio nakutaka mtu anapata maprobleme, someone anakufa au like una, do you understand it?
Haya, hatazala tena.
Na kuko mimba nye utezi toshe na katala na Mungu anataka kupatishe haya. Hapa tuko na bufie ni bumbaraga sana, unajifanya buserie, bunaenda kule bunatombewa tombewa, kisha
Talk about the Kim Kardashians in Bukere.
yeah, the Kim Kardashian group bunabwishatosha tosha mamimba. By the way, acha niwaambie, mutafika kwa wakati, by the way, tutawafezeresha hapa, mutapata mimba netabazalikia mumigulu netakatalia mule Odinga sahi like
He's become a goddamn thing.
Atoshake tena mamimba. Anakwambia uende zala, ulienda tombewa tombewa ukarudia.
Na unajua kwa nini?
Eh, mwana, you get it?
Okay. Yeah, I do.
So abortion is not good, by the way. Na kuko bafie banazalaka banakufa nini? Like right now I have a child. I'm a single mother. Why didn't I abort? Unazania nilikuwa sina pesa za kunani, za kutoa ile mimba? Kutoa mimba sai hata mitwaro 2 utaweza toa mimba. Do you know that?
So, Queen, can I ask you something?
Yeah, you can.
Are you happy with you being a single mother and somebody who did not abort?
I'm very happy because whenever I enjoy my life, nikienda mclub, I enjoy au I get another.
You're happy.
By the way, if I'm in relationship with someone, I always tell the truth, namwambia niko na mtoto.
Yeah.
If he truly loves me, ndiyo, lakini I didn't abort.
Atakupenda na mtoto wako.
I'm not all about that.
So now, before we go far, I want to tell you that we got two types of abortion: unsafe abortion and safe abortion.
Okay?
You could abort your child, unatoa ile mimba, lakini haitakuwa safe kwako saa hiyo ama in future. You get? And kuko hii abortion inaweza tumikisha, now you are safe for the all of your life.
But right now, hapa Mchaka, we don't talk about safe abortion or what?
Yeah, we only talk about unsafe because kuko watoto wenye, I've heard a story of this girl who is going to abort and then akienda kwa rafiki yake juu they are herbalists.
Unsafe.
I don't know if you understand that.
Yeah.
A herbalist. And then
Banatoshaka mamimba, yani vitu vya herbal, vya mayani mayani.
yes, herbal, mayani, yeah. So she went to a friend and the friend told her we could help you abort. Bakatumikisha mayani.
Yeah, like majani chai, vitu kama vile.
Yes, aketia ndani like the pussy and you know.
I get. I know.
So this girl aborted, right? But then it remained inside. Sa alirudia kwa masomo, ilikuwa another problem. But it test juu at my school, every time we go to school, they test if you're pregnant or what. So when they tested, alikuwa pregnant.
Again, after aborting, majaribu.
Yeah. After aborting, that's what. So ile ndio tunaita unsafe abortion.
Unsafe abortion.
Webale. So when she tested positive, she was like, but Nikki, she was my friend, and she was like, but Nikki, I aborted. I'm like, are you sure? And she's like, yes. So I told her, can we talk to the nurse, the school nurse? So we went to the school nurse and we were like, hey, sir, can we please talk to you? He was like, oh, yes. So tukiongea naye akatuambia it's possible mtu kutoa mimba lakini
Ninabaki.
Of course.
inabakia.
Lakini kwa sasa atazala mzimu, ushatoa mimba nusu
Oh my gosh, no.
Can you imagine?
au atazala nani kilema. Basi tezi
Njo ile mimi nakwambia kuko unsafe abortion na safe abortion.
unsafe abortion. Can you talk about safe abortion? What I know.
Safe abortion is this kind of abortion kwenye utaenda ku hospitali kwenye kuko wa like professionals, they treat you well, ile mimba itatoka fresh na hautapata consequences later.
But
Na unsafe abortion ni hii kind of abortion utaenda kwa jirani unawambia, lakini niko na mimba, lakini sipendi kuzala, niko na 2,000 ama 5,000
lakini niko na 2,000, niko na 2,000, nataka nikunywe
Wabitegeera.
nataka nitoe.
majani itoke.
So watakwambia tuko na mayani yenye itaweza kutosha ile mimba, na ile mayani haiko ya kweli.
Yeah, I get it. Lakini do you really support this?
Unajua vitu vya dunia.
Okay, Grace, back to you. Tuambie kuhusu abortion, kutoa mamimba. Umesikia story zetu, tumetry kukuongelesha ma stories zetu tumesikia na maybe tushabi experience juu tuko na marafiki mingi wanataka mashauri, but mie nikiwaza kuzala iko njo mwisho wa dunia au kuzala iko njo kubakia kunyumba au kudiba.
Yeah.
Do we call it kudiba?
Okay, it's like this. So, as we're talking about abortion, I want us to know the main reasons as why girls abort. Kwa nini wasika wanatoa mimba?
Wanatoa mamimba. Yeah.
And the other thing is, is it safe for girls to abort? And the other thing, after aborting, do girls live a good life?
And
You get it? So, Grace, as you are our guest, I want you to tell us about, is it good, inakuwa really fresh kwa wafie au mwanamke kutoa mimba?
Kwa fie kutoa mimbe au kama wewe utezi kwa kule unaambia bafie wanatoa mamimba, message gani nyotezi bapatia?
Yes. Yes. Ama rough, like fie ni mu situation gani yenye naweza toea mimba ama yenye anawezi kuweka mimba paka?
Ni hawezi kuweka mimba unaizala. Yeah.
Yes.
Like, unaona mimba haiko nyimbo asema utaimba itaisha.
Yeah.
So mimba Inatokana na mwanaume gani amekupa mimba. Like unaweza beba mimba, unabeba na married man. Iko na mwanamke.
Yes. Na watoto
Hawezi sema, of course, hawezi sema kwenu aseme "I'm pregnant."
Ndio.
Unaogopa kwenu basiwe pregnant, batakuuliza ni ya nani.
na kwake.
Ukionyesha bwana ni married man, binye binatokea kutoa mimba. Mimi siseme nina support kutoa mimba na kuoa mwanamke mwenye anatoa mimba saba.
Yeah.
Lwakiri unaoa mwanamke mwenye anazala watoto aba, you know that alizala but haiko kutoa mimba.
Batatu. Yeah.
Unaweza toka na mwanamke na mwanaume ulikutana naye limwona ulilewa, alikuona busiku na yenga kumacha hakujue, naye kama namaliza vyake uko useless,
Yeah. Takumanyi. Yeah.
Weebale nnyo.
uko like condom. Of course uko kama condom, akimaliza
Akikam like, yeah.
There comes prostitution.
kutumizia.
Bamalaya mbawa nnyo respect. By the way, osanga malaya n'akugamba nti ayagala
Of course.
Muwe ekitiibwa.
50,000 oba muwe ekitiibwa. Kuba aba
Nze
Abo abakazi baguma.
akimanyi nnyo.
Sasa advice gani unaweza patia mwanamke saa ule anakuwa na boyfriend mmoja duniani? Okitegeera? Banafanya kila kitu together. And then one time this girl is pregnant, akiambia boyfriend, "Baby, I'm pregnant." And the boyfriend is like, "Oh yeah, I don't know you."
mimi niko na advice mbuza why
By the way, what I should also say,
What?
simwitikia kutoa mimba. Na hii siku zetu tuko yamwe hatuzalie tena banaume. Mtoto mnazaa ni wako.
Tunamzalia personal.
Wako.
Watianga Mungu alikupa mtoto mmoja kisha namtoa. Usizalie mwanaume. Kama uko na mikono, uko na miguu, uko na macho.
Yeah.
Bikishindikana fanya house girl, but kuza onge
Yeah.
Uongelele mtoto wako.
mimba uikomalishe uizae.
Yeah.
Mpaka uizale.
But me abortion na seninga siitike. Why? Ulibienda na unataka.
Yes.
To add on her conversation na.
Na kuko waseka wenyewe wanasema, "I don't like abortion." O akikuwa na mimba anasema, "Oh, I'm gonna take pills." Lakini how do you take pills after four rounds?
By the way, hizi pills na tunataka to talk about these emergency pills.
Yeah.
But I had a friend akanambia aseme hizi emergency pills mtu atezi zikunya, then after na anakuwa pregnant. Is it?
It's possible.
Nenda kwa.
It's possible.
Me, I've had a friend alitoa mimba akitumikisha the pills. Lakini after kutumikisha pills, later akitest positive pregnant.
Then what happens?
Oh, bitegeera.
What happens? I
Can you
Anti byebyo.
want to know how.
imagine? I don't trust them. That's why. Sagezi Bible inasema you have to have sex when you're safe with somebody who has proposed to you ama somebody who's going to put you as a wife.
And yeah, as a wife.
Okitegeera?
Grace, tulikuwa ninataka kukuelewesha, like for example, utezi kuwa uko fie, for example uko senior 6 right now, uko na boyfriend alikuwa iko, lakini unataka ikala nani UNEB, you know, so ukapata mimba pale kweli, na school fees mzazi yako amekutia ndani yote miaka hii 6 yote ya
UNEB. Miaka, I don't know, 7 primary and then 6 secondary.
6 ya secondary, then kisha unajikuta uko mimba. Gisi umetuambia like kutoa mimba ni mubaya, upendi wafie nini.
Haupendi.
Sasa we kama we kuharibisha zile pesa zote utazijisikia au ile haya yote utazitia wapi?
No, na you know sis.
You know?
Ile haya, first of all, haiko mzazi alikutuma si uende upanue magulu upate mimba.
Oh yeah.
Obanga unataka kusoma, focusinga ku masomo.
Ebya sex yes.
Ukitaka banaume, focusinga ku masomo. Business is business. Njo gizi Baluganda wanasema. Ukitaka business, fanya business. Ukitaka banaume, fanya banaume. Ukitaka masomo, ule boyfriend mwambie tujiportrait, lakini
I have a question
Yeah.
haiko kumwambia seme just fuck then no.
for you, Grace. Si vile? Grace, umemaliza senior 6 Congo. Utanambia tangia primary up to senior 6 abayawahi kupanula migulu.
Yeah.
Are you still virgin?
Oh my gosh, I'm not virgin, of course.
But,
Yeah.
Linda, chisi ina kale ina of course mwanaume gani unalala naye?
Depend. Okay.
This guy anakuya kwako na promise, I'm gonna marry you, I'm gonna do everything with you, like
Thing for you. Unayashoba mwanamke,
I know that.
anakuonesha kama he's the
we girls will like flowers.
I know that.
Oshegera.
Okitegeera?
And when you treat us well, we glow.
Tunaanguka mbio kulove.
Yeah.
Kama una
Huh? I know
Unabia.
treat us bad, we fade.
mwanamke iko kama chombo dhaifu. Tunaanguka mbio kulove na jogi tunakimbia mbio.
Yeah.
How? Nikipata niko mwanamke. Siazalaka. Sasa sema sasa atokake kwa mimba, but si atosha mimba.
Yeah.
How? Nye sitike mtu kutosha mimba. Hakuna mwalikuambia se uende panula migulu.
Yes.
Mwanaume kuokota mpaka mwake munyumba, first of all.
You want.
Number two, na kuoa mwanamke mwenye anatoa mimba saba, oa mwanamke mwenye anazala watoto watano. Ule ni mwanamke.
Yeah.
Abortion siitike. Abortion inaweza kufa, abortion inaweza kuletea hawezi zala visera vyo mu maso.
Next, yeah.
Kati lwaki unatoa mimba? Ulivitaka? By the way, kama uko mwanamke unaniangalia like serious, jua kama unafanya hivi ni vitu hizi, either HIV oba pregnant.
Pregnant, HIV kama STDs, infections nazo zinawatoka.
Sasa na Grace, by the way you guys, eh? Okay fine. Grace, umejifanya mtaalamu, umejifanya wakili sana kupatia ma advice watu, lakini like okay fine, tuko na safe measures of what
Of course. Of course.
Yeah.
avoiding pregnancy, lakini hizi masiku ukitumikisha condom you don't enjoy. Juu ushapima na boyfriend wako, mnajikuta mko safe.
You know, let me tell you something, Queen. I've had a friend who told me, I'm like, utajua ye kama sweet iko utamu na iko mshashe.
Mshashe, you get that point?
Nabapinga mbuza why? Wama nisikie
Hakuna.
Why?
sis.
Okay.
Napinga how?
Uh-huh.
Kama mulifanya test haina HIV.
Yeah.
Sitaki mtu aniambia aseme kukunya dawa. Dawa ya nini? Eh? Uko mwanamke ukiamua kufanya kitu naamua.
Unaamua.
Abe banapata pregnant ku masomo nina baisikia kufanya abortion why? Next date na kiana ni mforce ye bya rape. But nga si rape.
Unajua ye kama ule kiana alimforce.
Uliliza sis.
Alimuforce au ilikuwa agreement?
Mm-hmm.
Sis
That's what we want to know.
Yeah.
uliliza mtu haya kurepa na kukokota kama mbuzi mpaka kunyumba. So meaning kama ulifika mpaka mwake ukafanya he ha hi ha, manake ulivipenda.
I'm enjoying.
So linda kwa baby girl, linda kwa baby girl.
Baby Grace, Grace K, I want to tell you something. I want to tell you something.
Benapinga abortion, napinga na benapinga yengine ninapinga kuniambia sema after sex simanyi ubu budawa ama condom.
I want to tell you something. Mm-hmm.
Condom kuna magonjwa
So Grace, eh?
Na mapills ziko ma.
na dawa ni ya mbaya.
So I want to tell you something, Grace.
Of course.
Mie nishakuwa na marafiki and they've gone through like sex. Lakini it is unprotected sex and forced sex. Kiana anakuforce, lakini hauna nafasi kwa kureport. You know, we are in a camp. This is Kyaka 2 Refugee Settlement, right?
Of course.
I get it, yeah.
And our, I don't know, can I say freedoms are limited? Yeah. So this girl is raped from school, lakini hana nafasi kwa kureport. Anasema nikienda kureport wataanza niangalia kama mtu mwenye alikuwa raped.
Na batani undermine au batanitangaza tangaza vitu kama vile.
Anasikia haya. Okitegeera. Okitegeera. So that kind of thing. So gizi uko nasema hakuna mtoto mwenyewe atafanya sex kwa masomo na hapendi. I just want to tell you that kuko watoto wenyewe wanafanya sex kwa masomo na hawapendi.
Of course.
Just
Na shida ni hawana nafasi kwa kuripoti. Juu anajua nikienda ku office ama nikienda ku OPM, nikienda fasi
Oh my gosh. Nikwambie sis,
okay, niko na
kuripoti.
nakupinga.
unaongea point like for example Grace, uko nakula pesa za kuko bafia hapa mchaka banakula pesa za banaume, anamwambia transport, hair dressing, I mean clothes, you know, kisha nyuma anampatia appointment anayua hata kisha kwa vile for example Grace, ule bwana anakunya pombe na anakunya pombe, ana decide kukuforcing, utalalamika ile haya bakie bakuona utabifatu viishe.
Yeah, na hawapendi. Kila kitu. Yeah. Aha. Aha.
And can
Utabifanya
Nikujibie sis.
you report?
tuviishi.
Sisi nikujibie. Ile hayakuwa mtoto mwenye anaripoti tunaona kwa miaka 18.
Yeah.
Hapana, right now eh?
Mbuza lwaki na kengine sisi kama uko kusomero ama uko kumasomo na bengine baki kurep. Tunataka government ama tunataka bebiko kuchaka bakubwa batusaidie. Tukue napata kwa tutakuwa na ripoti batoto badogo.
Yeah. Yeah.
But uko miaka 18 how come uneneze ile miaka na hauyajua unajibeba ye kwa ule mwanaume?
Haujue. Eh.
But 17, no.
Inawezekana. Ask me why.
Niko nakwambia hivi,
No.
Kama by the way, acha nikwambie, ndio
mimi niko na rafiki wa miaka 15 ashafanya sex and she has aborted. 15 years, 15 years. I don't know if you get that. 15 years asha abort 3 times.
Oh my gosh.
3 times at 15 years.
Yeah. 15 years.
Oh God.
She's aborted 3 times. Can you imagine? Can you imagine? That kind of pain. So, ekyo kiraga nti wetuli kwenye tuko sahi, there are no preventive measures for abortion.
Yeah,
They just keep on telling us about abortion, but there are no preventive measures.
exactly.
Yeah, you get what I'm saying.
Yeah.
So somebody will come tell you it's not good to have a child at 15 years, but they don't tell you how are you supposed to protect yourself.
Of course.
Yeah. How are you supposed to move in your ways that you're doing?
Okitegeera? Yeah. Juu, I could be here at 15 years. Let me say, for example, I'm 15 years. And then I have feelings.
For someone.
Hizi masiku watoto wanazaliwa na yuko na High grade hormones. High grade hormones.
Yeah.
Okitegeera?
Even nasema like people say that
Nga at 15 years somebody feels like, oh yeah, if I don't have sex, I'm gonna die.
Of course.
I'm gonna die. And by the way, mwi generation yetu tuko ndani and a 12-year child anaya wanaume sai.
Yeah. You know?
Sai hakuna mtu mwenye iko virgin. Unakuta hata fille mwenye iko 12 years aisha ya wanaume tena anakushinda waka.
Let me tell you something.
Do you know that?
Wa virgin wiko, lakini wa kidogo. On a percentage of 100, utakuta ni 1% or 1.5% wenye wiko virgin.
Miaka mu I get it.
Yeah, so virgins are there. I don't say they're not there. They are there. Lakini ni wa kidogo sana.
Ni wa kidogo, njo vile nilitaka kuambia Grace, don't blame batu kule we wanafanya abortion.
Yeah. Yeah.
Biko na reason zao ziko personal.
Yeah, they have reasons.
I know reason ziko. Unaweza pata mimba, mwanamume anakuambia aba balingala, aba bachaka, unampigia niko mimba, nakwambia nze
I don't know you. Yeah. Mrs. Alake.
nalingaka makambo ali ya retard olitegera mwana
Wanji, wanji,
Yeah.
anakwambia sasa hataki bya retard, anataka bavasi.
wanji.
So naichaka like serious, mi kubasika bachaka sitaki tena abortion.
Yeah.
Miaka yenye tunaenda hatuwezi zala.
Okay,
Kama unapata mimba tunajizalia.
Grace.
Katonda Mungu alikupa mikono, miguu na macho.
Acha Grace, nisikukate kauli.
Fanya house girl, usifanye abortion.
Acha nisikukate kauli. Sikia, acha niwapatie nani some story. Like unaona shie bafille sa shie ba Queen Chaka ba Vivi tuko bafille ba classic sana, haiko kujitapa, lakini namwe kule kwe muko natuona, muko natuona,
Yeah.
Of
You can
mnatufeel.
course.
tell that. Yeah.
Lakini garçon sa ule haezi kwenda kukuintroduce kwenu, hapane dowry, hapana.
You know?
Lakini kwa bagarçon kula nasema Queen Chaka kabeba tu mimba yangu ndezi nikamtia mnyumba nina muoa namfanyia business.
Everything.
Of course.
That's also there. So abortion is not the final decision, you
Yeah.
Cat, of
Yes.
know.
course.
Na kuzala itezi acha mtu anakupenda anasema
And one thing I would love to tell you.
Nedda, omo unazala but haiko kutoa mimba.
alikuwa serious mlove na mie.
Mie nabipinga.
But let me tell you something, Queen. Kuko ma situations zenye tunaweza zaliamo na ma situations zenye hatuwezi zaliamo.
Njoze tunataka tuiue ya kutumika.
No sis, Mungu amekupa mikono na miguu na macho. Bwana kakikukatala, just move on.
Let me tell you something. Bwana anaweza kukatala, lakini these days we have families, right?
Fanya kazi. Of course.
Uko na wazazi, uko na wasista, wadada, wa everything, wa kaka, like everything. And then you have this family whereby they don't support you at all.
Yeah.
Just because you live different, you dress different, you do everything differently, they want to take you like you're different.
Then again you come up with pregnancy.
So, okitegeera. And then you come with pregnancy when it is this family that never loved you at all.
Oh my God. That's another problem.
You know? So like, I just want you to tell me, how would you behave in such a family? They don't believe in how you dress, how you talk, how you walk, how you do everything. So njagala ongambe gwe nga gwe, if angekuwa we na uko na family yenye hawapendi gizi unavala, hawapendi gizi unaongea, gizi unatembea, gizi unafanya kila kitu,
Yeah.
Let me tell you.
ukipata mimba watasema nini?
Kiko hivi like shie bafille atuye kitu. Kuko family zengine support abortion.
Yeah.
Do you know that?
Yes.
Kuko family zingine tuna born within a Christian family, lakini unakuta mtoto ni celeb, ni shega naimba, lakini ukaenda background ya family yake unakuta mama ni mwombaji, papa ni pasteur, iko na kanisa, lakini mtoto hapa unakuta
Yeah, vibe, vibe for vibe. Yeah.
Of course.
Ashakuwa pro.
aisha vua fo iko muhai,
Obitegeera.
By high class.
vibe.
Seriously.
So like for example, I'm gonna give you an example on me. Niko nazaliwa mfamilia nye wanaomba sana, mamangu ni pasteur, babangu ni pasteur, but angalia sa mtoto gisi iko high class, vibe ku vibe.
Yeah.
Sasa nilibebaka mimba, why didn't I abort? So I want to tell you guys who are there watching me right here at City Cobra TV, mungali na hope.
Yeah.
Kuzala haiko njo mwisho ya dunia. You can still produce your child and move on.
Yeah. As we talk about that.
Sasa bakanishimamisha na fille mwenye azala sa gisi Grace, utakuta mie njo wanabeba wanamwacha hapa.
Oh yeah.
Grace yavaako dda.
So one thing I want to tell you also is that Queen ashazala, lakini haujui maisha gani alikuwa ndani.
Ndiyo.
Tomanya ekiri mu maaso.
Yeah.
Yes, and you also don't know maisha gani yenye uko unapitia. Juu kuna hii muda and I'm living a bad life.
Ndiyo.
Or maybe we are poor at home. So ulituambia your mama is a pastor and then your papa is also a pastor.
Yeah.
Maybe wanapasha kuwa na kapesa kidogo kakusaidia.
Hakuna kapesa.
Lakini sikiliza baby. Kuko huyu mtoto ama fille anatoka in this family kwenye hawana pesa, hawana kila kitu, hawana anything.
Lakini anataka I live this life of maybe changing, being a chain breaker. Anataka break the chains of wa ancestors wake. Kuko hii family unakuta wote wana gonjwa, like magonjwa fulani ama wanakufa magonjwa fulani au anything. So huyu mtoto anataka kuwa chain breaker, lakini amepata mimba, hana pesa.
Ndio.
Juu kuzala nayo ni pesa. Unahitaji mavazi ya mtoto.
Shopping.
You need like everything, baby, everything, like ma clothes, ma everything.
Ona, like Nikki, ninayua vile vyote, but hapa acha nisikate kauli.
Babe.
Hapa kuko organizations zimwa zina support girls child what pregnancy.
Yes. Lakini hakuna ma organizations zenyewe zina support girls getting pregnant at an early age.
Ninayua ile, but jua nina basupport, lakini ukabeba mimba wanakupatia nani laete ya watoto.
Na hawapatiane malai, they give you a soda.
Lakini
I've seen a group whereby, I don't want to say the name, but I've seen a group where they call girl child mothers.
okay.
Au wenyewe walikuwa wa mothers at an early age. Wanapatia masoda and biscuits. What is that supposed to help me?
Hakuna.
Grace, no, wait, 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 wait.
Acha. Okay.
I want you to tell me. Ushazala mtoto, hauna chakula mnyumba, hauna anything, lakini mtu anakuja kupatia soda na biscuit. Ile itakusaidia nini?
Hakuna.
Grace amesema, like for example, njo pale nakuta hii kuzala na tungali watoto inatupush mu makazi zenye hatuwezi weza.
Hakuna.
Unakuta fille wa miaka 15 anaenda mu prostitution, unamkuta mubari, lakini
Of course. Ndio.
Yeah.
anayua iko napigania maisha yake na
Ya
Na mtoto wake
mtoto.
mtoto.
ndio.
You get it?
Yes.
So hizi organization hautaniambia like they don't provide free hospitality, no. Bujubuli iko pale,
Wanakupa
They do.
ADRA iko
panado.
Na mkondo, yes.
pale, they do. Na banazalisha mzuri, 'cause I myself nilizaliaka mkondo na balinikamata bien.
Amen.
Haiko kusema balikuwa bananiyua kama Queen Chaka, no, lakini yeah, samutu, yeah, okitegeera.
Yeah. Bali kusaidia saa mutu mukaji wa Kyaka. Yeah.
So after then realizing, nikajikuta nilikuwa mu vitu vya kitoto, but now I've grown up.
Yes.
Saa hii niko atumikia mtoto wangu. So ningelitaka tuambie bale sai benye biko mimba, juu kuko sai mwenye ko na mimba ya miezi 7, utawezi mwambia advice ya kuabort?
No.
Lakini mi nataka nikuulize, Queen and Grace, you too, this question goes to you.
Yeah. Okay.
Kuko huyu fille kwavo, I don't know, the most highest treasure they have is a glass of 2000. Maybe I could say that. Na huyu mtoto hajui kama abortion inakuwaye ama kama no abortion or pregnancy inakuwaye. Mamake, this kind of lady, they are not free with their children and they don't give their children time to talk to them.
Okay. I get it.
So I want you to tell me, advice gani unaweza patia huyu mtoto mwenye hayazalaka, mtoto mwenye anatoka mu family yenye haiko free, kumwambia aikale na ile mimba?
For example, Nikki, umesema like we peke umemsikia.
Yeah.
The only treasure they have is like a glass.
A glass of 2000.
So ukimwambia abortion, unazania pesa za abortion ndio atapata kama hapati kia kukula?
Lakini kuko ma hospital zenyewe zina support, they don't support, but when you're not ready for a child,
But
Nick,
what they stop
niambie ile
lindako sis,
you.
hospital hapa, niambie.
lindako Nick.
Yes, baby.
Niko ongea na wewe. Gizi unajua uko mtoto. Je nini unaenda pima venye uweze?
You know?
Kale bali rape.
Kama ingelikuwa ni rape, police case is also there to fill up.
Lindako sis. Rape, ambia bazazi, rape na sitaki mtoto mwe bana rape asiongee.
Yes.
Na bazazi banamsupportingaka.
Akikurape tafuta bazazi.
I want you to remember.
So kama iko rape, siwezi kuambia seme wabosh.
Yes. Yeah. You abort.
Kitegeeza ulienda na umependa.
But there are some cases, kuko ma cases saa zimoya, una you're raped or defiled or something,
Ulitaka uvijue. So komalisha zala.
Okay.
but then you cannot report. You know?
How come?
Because there are some girls that the only treasure they have is from their boyfriends.
Tekisoboka.
Maybe wazazi, they don't provide or anything, lakini your boyfriend tries to provide. Sasa unasema my boyfriend has raped me ama my boyfriend has defiled me, ni aye nitaanza mureport ku office ama ku police, ase my boyfriend did this and this and this.
Then that's not again rape.
Boyfriend kesi ingine.
That's an agreement.
It's not an agreement.
Yeah.
Sometimes I've had a story of this girl who has gone to visit their boyfriend, and then akifika, they talk usually, normally and everything, and then the boyfriend starts to chaos the girl.
Caress.
I know, to seduce, you know, something like that.
And then he hugs you, he does everything with you, and then maybe sometimes our hearts are so tiny. Like you just give in so slowly.
I get it.
Yeah. So when you give in to the guy, he uses that chance of doing everything like they want.
to use and to use
So when they use you, you lose your dignity.
I get it.
And there is no way you come from his place and go to report the police that I was raped. Of course, you didn't want the sex or you didn't want the anything that happened. But then just because you had no choice, you know he's the boyfriend, he gives you everything, he maybe buys food at home. You have no choice. So you give in. And then you're like, how do I start reporting a guy like this to the police?
I have an answer for your question.
Yes, baby.
So let me tell you one thing. Hakuna gisi utezi enda tu kwa mwanaume like once na anakutumikisha.
Of course, it's like a boyfriend.
Obitegeera.
It's like a boyfriend. So it means that you have lust with him like for
Yeah.
Ulimupenda?
6 months or 3 months.
Are you trying to tell me that a boyfriend is somebody you could stay with forever?
Let me tell you this. Acha nikwambie, acha nikwambie, Nikki, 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 ndiyo.
Linda, no. No, but ulimwitika ukamtia mroho ukakubali kumfanulia magulu.
Na kingine Nikki, hii settlement yenye tunaishi ndani tunaiua sana.
Njo boyfriend.
Pengine tunataka tu vitu vya insecurity juu ya dossier. Utezi sema balikurape na bakurape.
Of
Yeah, it's also
Vile vyote
course.
possible.
tunavijua, si vile hauko mtu wa mpya.
Yes.
So na do you know where like rape comes from? Na wanakuuliza nani malikurepinga, unasema hauyue, na polisi pale kesi yako inapotea potea tu.
Abitegeera. Ndio.
Yeah.
It's because you've said utezi kuwa na mtu unapenda, utaki kumreport, lakini unataka ufollow up like family's rules. Unataka ukuwe ku ngambo ya familia juu basikufukuze.
Ndio.
You get it?
Yeah.
Njo pale unasemaka, oh, nilikwenda kunai kondo wakanirape, but no, unayua we peke ulienda kwa garçon, mashuka ndo
Yeah.
Ulijibeba.
zilikulalia eko ni za color ya
Of course. Eyo point.
Rangi gani?
red au white, uko hapa uko najifanya vya danger.
Okay.
Do you get it?
Okay. Kuko watoto wenyewe wanakuwa raped au defiled by wasoda or anything, I don't know, before they come here. So nataka uniambie ule mtoto unaweza muadvise asiashitoshe mimba juu ninasikia side yako haupendi watoto wanyu wanatosha mimba.
Kwa mfano somewhere like wanaume njo tano walimurepinga mwile kukimbia vita na aisha poteza babake au mamake, hana
Yes. Yeah. Aha. Wazazi hana kila, hana
Nkenda sema
kitu kudunia
mtu.
kenda jibia.
isipokuwa tu kujileta tu.
Kenda jibia. Queen Nick kenda jibia kubyote like ule mtoto akubitaka bibekuya by accident.
Yes.
Gizi mtu unaweza akera kumacha unaanguka kugari. Hakuna mwenye anaomba kifo. Ya de kifo ni deni, kila mtu anaomba alipe ile kifo. So, ke ningesema simuitikia atoe mimba.
Yeah.
Hana baba, hana mama, hana
Hana
No
mbele, hana
ndugu.
sister, no
ndugu, hana nyuma.
Yeah.
what.
But iko na kengine, iko na mikono, iko na macho, iko na miguu, haiko kilema.
Yeah.
Anaweza fula manguo hodobi. Na mtoto anakomela.
Yeah.
Mtoto jua kusema bamurepe. Mimi sitike kutoa mimba. Sasa sika dadangu asiyejua hauna mama ama dada ama kaka ama hauna familia utoa mimba, no.
Utosha mimba.
Either unaweza toa mimba na kufa. Either unaweza toa mimba na jua mtoto mmoja destiny yako. Sitike kutoa mimba.
So, niko na question.
Grace, I disagree with you.
So, unajua kama kuko mwenye ataweza kubakisha ile mimba lakini anakufa nayo.
I really disagree with Grace.
It's also possible.
Katonda yamanyi God's plan.
It's also possible.
Thank you. So, niko na question. Kuko hii ma situation nakuta kama mamako, babako, kakako, dadako balimuua when you're looking. You know?
Yeah. No, jua basoda ba M23 banafanya vitu noko naona.
Yes. Hey. Yes. Na uko naona banaua wazazi wako, ba dadako, ba kakako na uko naona.
Yeah.
Ule guy akikurape utamuzalia na unajua kila kitu alifanya kwa wazazi wako, kwa family yako.
No, ulishaona gisa alifaa vile. Mzazi yako amekuacha total orphan.
You know?
Let me tell you guys, acha niwaambie people, please munisikie.
Unakuwa tortured psychologically, utamzalia.
Ule mtoto 2022 atuzalie tena wanaume.
Yeah.
Ule mtoto iko wa ule mwanaume.
Ni wako.
Ni mtoto wangu, oba boy oba girl. Let me tell you, siko ku revenge oba what.
Wo.
Of course wazazi wanashinda. Na yeye nga uko najiuliza mtoto akubitaka.
Yeah.
God is plan. Mungu ndiye alipanga saa yake mutumbo.
Yeah.
Ndamuzala na atakomala oba yagenda kola revenge. I don't care. But mimi ndamuzala.
Yes, all right, guys, this has been Vibe to
So,
Sitaki sikia vya sitaki revenge, sitaki abortion, guys.
Vibe. Gracie, guys, right now we all about your comments and views at City Cobra TV. This has been Vibe to Vibe with your girl With your girl,
Baby.
Grace Care.
With Queen Chaka the Slim Baby. Let's meet next time 'cause tunaona mambo imerefuka sana, lakini your comments na advice zenu don't Bambie, don't forget to subscribe.
Obitegeera. Tunachunga comments. Tutaendelea tena.
Na kingine, like for example, bafie shenjo tunapasha jipatia value.
Kama unapenda, kama hupendi. Yes.
Ndio.
Shenjo tunapasha jipatia respect. Aba wanaume benye biko na tutongoza hizi masaa hii
Ndio. Abana
Yeah.
mawakati wanataka
future.
They are not our husband.
tu kukulala na kukuacha,
Abana future useless.
Yes.
abata kuoa au
Just
Anataka tu kukula one night
bakubebe fasi.
kuyuzinga like useless,
stand.
Yeah.
Weshegera.
akuyuzinga nga kondomu.
Oshegera.
Na kuko ule mwenye ataezi kuoa na kufanya
One night stand nakusuula mu kasasiro.
Nakuswawo obitegeera.
life material. So tunapasha jipatia value, tujirespect our body, tutazipata mwanaume wa kutuoa na
Yes.
Ndio.
tunaishi life ya mzuri.
Yeah.
But hakuna abortion. Bora azale watoto saba kumulango wa kuoe, but no abortion.
Abortion. Hey.
Kuko watu kule kwenye wiko na kuona, ungelitaka kupana salamu zako kuwapenda nao, familia yako.
Napana kwa Sharif, kwa my lovely bro, America, US, nakupenda sana lovely bro.
Okay.
But kwa natuma pesa.
Amen.
Without
Big up to
Love you
forgetting, big up to
people.
guys.
Jable Strong, always behind the camera.
Yeah, behind the camera, he's the best man.
Sharif Muschoke, manager, big ups.
Of course, ndio.
Kusit Cobra, thanks for supporting us. We
Yeah.
Ndio.
love you so much. Without
And then,
Oh.
forgetting my beloved one, Michael Hongo, love you so much.
oh yeah, big up to people from Rwanda, big up to people from Congo.
Jabless kwa nakuya hapa bana kubana picha na mimi najikuonea.
Amen.
Oh my God.
Big up to Leah, big up to Vegas, the queen.
Vegas the Queen, we love you so much.
Big up to everybody.
Wagwan guys.
We
Everyone in Vibe
We
love you
Ku Vibe WhatsApp group.
love you mama mama much.
so.
And by the way, if you'd like to join our WhatsApp group, just drop your number down there in the comments. We shall add you to the group.
Yes. And then we're gonna add you to the group. You're gonna have the best moments of your life.
And you're gonna like it, you're gonna have fun. Love you.
Just know it's fire.
Abitegeera.
Bye.
Bye.
Wakuvibe.